Nimempata yule ninayependezwa naye, nimempata mpenzi wangu, nimempata yule ninayependezwa naye, nimempata mpenzi wangu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo wewe wangu wa maisha. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo wewe wangu wa maisha. Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, basi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Anze na furaha ya kujawa na imani ndani ya Kristo, na Kristo atembee nasi katika yote, makazi zetu, majukumu tuliyo nayo, shinda tulizo nazo, tujue hatuko peke yetu. Huyu aliyezaliwa naye akaitwa Imanueli inamaanisha kwamba ni Mungu katikati ya watu wake. Watakaomwamini na waliomwamini hawataona giza tena. Anatembea nao maishani mwao kwa sababu ni Mungu pamoja na waamini na watu wake. Ndio tulikuwa tunafurahia na pia tunaendelea kufurahia hao wenzetu Peter na Raphaella wanaanza safari yao ya ndoa, waambatane na huyu Imanueli, anasema Mungu pamoja na watu wake. Walionelea ni vizuri wafunge pingu zao za ndoa, za upendo na maisha, ili waweke Yesu katikati ya maisha yao, awe Imanueli katika maisha yao, awaunganishe, awahudumishe, awabariki, awasaidie katika safari ya maisha. Kwa hivyo anaalika aliyezaliwa wakati huu sio tu katika ndoa, lakini kwanza katika mioyo yao na katika waumini wote. Na katika hiyo wafanye, waweke agano yao mmoja kwa mwingine kama zawadi ambayo Mungu anatoa kwa kila mmoja ili waweze kutembea. Tunawapongeza, ingawa mmechelewa, tunawasamehe. Shikeni na mshikilie vizuri. Mnapotualika katika ndoa yenu, sisi hatuna haja isipokuwa kuwaombea, kubariki, lakini huyu mwana wa Maria, huyu Imanueli ndio anafanya recommendation, muwekeni katikati ya ndoa yenu. Peter, usifikirie ni wewe ulifungua macho ukamuona Raphaella. Raphaella, usifikirie ulifungua wewe ukaona Peter. Kulikuwa na wengi dunia hii na wako hapa wengine, lakini Mungu hakukuonyesha mwingine. Ni huyo tu. Ni kwa nini alikupenda vile na hakukupatia maua kama haya yatakauka kesho? Anakupatia a living person, a disciple of Christ. Fikiria hilo jambo kwamba Mungu hakukupatia maua mazuri ya bunch uende nayo useme umeoa.
Amekupatia a living image of himself. Alituumba na sura na mfano wake, na ndiye anakupatia. Ni kama anakupatia tena yeye mwenyewe kwako, umtunze na uambatane naye katika maisha yako, naye vile vile, na mkiwa pamoja muambatane na Yesu. Ndiyo nasema acheni huyu Imanueli awakumbatie, mkae pamoja katika upendo wake. Na akiwa ndani yenu, maisha sitasema yatakuwa shwari mpaka mwisho, kwa sababu hata yale ya Yosefu na Maria najua walikuwa na shida, lakini hata wakiwa na shida, huyu Mungu aliyekubali ndani yao aliwasaidia kutatua shida zao. Ndiyo nasema mwekeni katikati na mumwalike akae pamoja nanyi. Hata mkiwa na shida, kaeni chini, jinyenyekesheni ndani yake, atawapatia suluhu. Sisi wengine mliotuita tutaishia, lakini yeye atasimama. Atasimama nanyi milele katika kazi zenu, katika maisha yenu, katika majukumu. Mtaanza majukumu ya kifamilia, katika ndoa. Mwalikeni kila dakika, msimuache nyuma, msimuweke kando, mwekeni katikati, ili yote asuluhishe, abarikishe, awaokoe na awafikishe katika furaha za milele. Mumtumikie katika familia. Familia yenu iwe kama hiyo tunasema inaongozwa na Mungu ya Yesu, Maria na Yosefu tulisherehekea jana. Ili kukiwa na shida, suluhu iko tayari, kwa sababu Mungu ni mweza, hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Kwa hivyo kumbatieni, na mnapokumbatiana nyinyi, jueni Yesu yuko katikati yenu. Msimfukuze nyuma, eti kwamba shida zikija ndio mnaenda kumtafuta Yesu, tulitupa wapi? Hayo ni makosa. Kama amekuita na amekuwapatia mwenzako, mkumbatiane. Yeye ndiye wa kwanza atakayewakumbatia. Mheshimuni katikati yenu, mpatieni mamlaka katika maisha yenu, katika kazi zenu na familia, na atawabariki na atawalinda milele. Tushukuru wazazi waliowalea pande zote mbili, kwa sababu kama isingekuwa wao pengine hamungejua kanisa kabla ya kujichagulia. Kana kwamba mlibatizwa mkiwa wadogo ni kwa sababu ya imani ya wazazi. Kana kwamba mnaanza ndoa sasa kabla ya kukaa pamoja ni kwa sababu mliona mfano mwema wa wazazi wenu. Tunawashukuru wazazi na tunasema Mungu aendelee kuwabariki katika yale yote mnaofanya. Mmekuwa mfano mwema kwa watoto wenu, na sasa mnaona wanataka kumuiga ninyi, ili hata wao wafurahie umoja wa upendo wao kama vile nyinyi mlivyofurahia. Tunataka kujaribu pia, tunataka kuhimiza umoja pia wa wasimamizi. Tumepata carpenter hapo ama nini? Ndoa imekujwa na wote, ni sawa tu. Tunahimiza umuhimu wa wasimamizi. Kusema kweli, kwenu nyinyi kusimama hapo nyuma yao ni heshima. Mimi ningeomba na nithibitishe kwamba isiwe heshima tu ya kuonekana katika picha. Wacheni muwe karibu na hawa. Natumai nyinyi mmeoa na mmeonja ndoa na milima na mabonde yake hapa na pale. Kuweni karibu na hawa ili hiyo milima na mabonde ikifika, mtakuwa wa kwanza to advise, to help, to support, ili wavumilie kama vile hata Yosefu na Maria walivumilia. Walikuwa na mengi, lakini ndani ya Yesu mkiweko, mtakuwa mashahidi wa kuwapatia moyo na mengine. Vile vile wale wote ambao wamefunga ndoa, wasimamizi.
Hatutoki hapo watupe maua alafu wanaenda, ndoa imekwisha, basi twende. Jukumu la kuwa wasimamizi ni maisha ya wale uliosimamia. Hata iwe ni ubatizo ama kipaimara au ile tufanya watoto wetu na ndoa, wasimamizi wana jukumu, kwa sababu unasimamia imani ya huyo uliyesimamia. Mwelekeze na umpe mawaidha kulingana na imani hiyo, aweze kuishi vyema kulingana na mafundisho ya sakramenti. Bila hiyo utakuwa umemwashiria. Tukiashiria hawa leo, ya kesho hawajui, hawajaona, hata ingawa wamesoma katika course, waliambiwa mengi mengi mengi, lakini yale muhimu ni yale watakubatana nayo maishani. Hapo ndipo wataelewa vizuri yale walioambiwa na course ya pre-marriage ambao walipitia. Lakini wazazi mkiweko, wasimamizi wakiweko, sisi zote ambao tumealikwa kushiriki katika misa hii ya kubarikisha ndoa yao tukiweko na sala zetu, yote yawezekana. Na kwa hivyo tuwatakia mema katika ndoa yenu. Hii iwe mwanzo mwema, mnaanza with the right foot, with the right choice. Mmechagua Mungu kwanza, na wazazi wao tulitarajia kwanza watakuwa wazazi kuwabariki, ili hata nyinyi muanze hatua yenu mkijua, oh, tuna marafiki wazazi wetu, tuna marafiki wasimamizi, tuna marafiki wale ambao wanavaa uniform, sijui ni waite nini. Sio nguo tu, kuweni marafiki wa kuwapatia mawaidha, kuweni karibu nao kuwasaidia katika mashaka na shida ya maisha. Wasije mkimaliza hapa, ilikuwa mlo tu, ilikuwa nyimbo tu, na maisha je? Na shida je? Peter atageuka upande wa kulia, ataona nani wenu? Na Raphaella pande nyingine ataona nani? Kuweni marafiki ambao wakati wa shida ndio tunatakiwa kuwa karibu sana, ili umoja huu uweze kudumu. Wewe na mimi tusaidie na sala na mawaidha, kwa sababu walituheshimu wakatuita. Kwa hivyo tunasema asante kwa kufika, na sasa baada ya kuungama imani yetu hapa, tutaenda kufanya kufunga ndoa hizo pingu za maisha za sakramenti. Kwa hivyo tukimie kidogo, tutafakari haya ambayo Mungu anataka tushuhudie, na tuwe pia members wa kutembea na kuishi hao kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, amepaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ufufuko wa mwili na uzima wa milele ijayo. Amina. Tutasema sala zetu baada ya kuwabariki na sakramenti pale tulipokubariki. Tumefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu na Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa, waamini na marafiki zenu. Kristo anayabariki sana mapendo kama haya, na kwa sakramenti hii ya kipekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakaza kwa njia ya ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutia shughuli nyingine za ndoa katika wao. Ndio maana ninawahoji mbele ya kanisa juu ya nia zenu. Peter na Raphaella, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndio.
Na je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndio. Na je, mko tayari kupokeana kwa mapendo, kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Basi mmesikia haya yote, wanaahidi ndio. Tutaendelea. Basi kwa kuwa mkusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Basi wewe Peter, wataka kumpokea Raphaella awe uwe mume wake, tena wamwahidi kwa kuwa mwaminifu kwake.
Na kupokea wewe Raphaella uwe mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Raphaella nakupokea wewe Peter uwe mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huu wenu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa neema na baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Peter, are you sure she is the one? Are you sure? Fungua hiyo neti uone kama ni kweli. Unaweza kuletewa mwingine. Kweli? Na wewe Raphaella, huyu ndiye? Unajua? Wengine kuna wengi wanakuja wamevaa. Haya, kama ndiye, washa tubariki pete ili pete ziko. Na azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu wenu. Ee Bwana, uzibariki pete hizi tunazobariki sisi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili watakazozivaa wawe na uaminifu kamili kati yao, wadumu katika amani na mapenzi yako, waishi daima katika kupendana. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. So sasa nishikie hiyo. Sasa wewe ndio utachukua. Tuendelee, tuendelee, inua sauti.
Raphaella, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Ndio hiyo.
Peter, pokea pete hii iwe ishara ya Yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Haya, Wakristo, makofi yako wapi? Na wame basi wanaona kama picha ndio tunaona sinema, lakini tutaendelea na sala. Simameni tafadhali. Okay, sasa kama kuna wao waliochaguliwa kutoa sala kidogo, sasa microphone imeenda, tungewaomba wakaribie karibu. Kama hakuna, ulipo ukisema sema kwa sauti. Ndugu na dada zangu, tuwaombee hawa wenzetu Peter na Raphaella waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, ili waweze kudumu na waweze kutimiza majukumu ya sakramenti ya ndoa maishani mwao. Ee Bwana uliye asili ya kila na kila baba, tunakuomba uwape Bwana na bibi harusi hawa neema zako ili waweze kuishi kulingana na mapenzi yako na kutimiza majukumu yao. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie. Wawe na umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama Bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake.
E Bwana.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Kuliane na kuzeana kwa zaburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Wawalelee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristu, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie. Tunaomba wazazi pia wawaombee na wabariki ili waweze kudumu katika sakramenti na maisha ya ndoa. Kwa lugha pamoja nyinyi wawili.
Wakhe wahali kamuru nogut aki wahanna ma ko tamalinka ortonyo tollo akidi dana kamuru nogut toyesiche nabeki hide nyakusiche uruntiche fadiche barakat ala khansi. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Matomon. Ashe oleng Nkai ai eshomo kuna kera waare tenaiparrei tenkiyama enche peetum ateshamata tana familia ekwe ya Kristo o Maria o Yosefu. Matomon.
Ee Bwana, uwasaidie hawa ndugu zetu ambao wamefunga ndoa, watumie daima neema ya sakramenti hii, wasimfungulie shetani milango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja Ili Bwana Yesu aweze kukaa katikati yao maishani mwao na majukumuni mwao, na waweze kupendana maisha yote. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Chairman, kwa niaba ya kanisa naweza kukaribisha hawa kwa sababu sasa Chairman, tunaweza kuketi tafadhali, tumemaliza.
Basi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hii familia mpya katika kanisa. Tuwapigie makofi.
Na utujalie tuchote siri ya neno la milele katika karamu hii ambazo humu alifunulia mtume wako Yohane. Na twaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kumshukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho na akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe tuyapende mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. Hosana juu mbinguni. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. Hosana juu mbinguni. Mwimbie Bwana.
Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uvitakatifuze dhabihu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu Mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Iwe fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kuushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tuwe jamaa moja.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba, kutoa sadaka zetu kama Bwana alivyofanya. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
na sisi Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima yako, ukamuumba mtu wa kwanza mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliopenda kuunganisha si halali kamwe kutenganishwa. Ee Mungu, umtazame kwa wema mama huyu mtumishi wako aliyefunga ndoa leo, ambaye anakuomba umjalie baraka yako, neema na upendo na amani iwe ndani yake daima, wafuasi na wanawake watakatifu wale wanaosandika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema na uzima. Ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyopenda naye kanisa lake, Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa wawili watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae nyumba moja, watambulikane kama kwamba tabia yao ni njema. Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wao wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamainia mwisho wavike uzima na wateule na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Bwana wetu, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini la lenye heri la ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayoishi na kutawala daima na milele. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi wa kwanza kutakia amani hiyo ni wenye waheshimiwa wa leo, tukiwatakia mema. Tutaomba tu timu zao na wazazi wao wawapongeze sasa amani na furaha na nini, wale wengine baadaye. Sawa sawa, na tuanze na sisi. Mwana kondoo wa Mungu ndiye aliyetoa uzima wake aokoe ulimwengu. Heri sisi wote tulioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo itulinde tufike kwenye uzima wa
Bwana harusi na bi harusi na wasimamizi watakuja hapa kwa altare ndio wasign the certificates pamoja na askofu. Tuendelee na wimbo.
Asanteni. Oh, better sit, better sit. Tunamalizia sehemu ya ndoa na wameweka sahihi kwamba agano ya leo ya ndoa ya leo inathibitika hapa kanisani, inathibitika kwa jamii na pia kwa serikali. Kwa hivyo tunawatolea certificate ambazo wamesign, wataweka moja, ingine itawekwa kwetu kama kanisa, na ya tatu itaenda kwa Attorney General. Kwa hivyo hata serikali inatambua ndoa hii na jamii na kanisa, na ishara ni certificate moja, kopi moja tutawapatia ili wachunge na waiweke isije ikaharibika. Ikipotea kopi yetu sijui nitakutolea wapi. Kwa hivyo hata photocopy afadhali mfanye haraka juu lamination, so that it will be a sign of your commitment before these people of God and before even the Kenyan government is responsible to take care of your union together. At the same time, even our church to safeguard the document. Kwa hivyo, you two, Raphaella sijui nani anapokea, Nani ako na mfuko? Sijui. Mimi nawapatia ninyi wawili, kwa sababu sijui mfuko iko na nani. Mtakapoamua ni nyinyi. Kibeti kiko hapa ama kibeti kiko hapa, sijui. Angalia vizuri kama ni wewe na yeye. Ni kweli? Iko sawa? Peter, iko sawa? Basi ipokeeni kama ishara ya ukubaliano wenu na agano mmefanya. Tuwapigie makofi. Nani anaweka kwa mfuko? Ndio nasema ni huyo anaweka kwa mfuko ama ni wewe? Hiyo mtaenda kuamua. Wanasema ukitaka kuenda mbali sana, tembea peke yako. Lakini ukitaka kuhakikisha umefika, tembea na wengine. Matayarisho haya na masaa tulikubaliana na Peter, nilihakikishia atakuwa hata kabla ya saa hiyo. Raphaella, wakati mmepatana sasa speed imeenda wapi? So Peter, you used to run alone. Raphaella, you used to kukimbia peke yako. From today, never alone. It means mtachelewa huko kwingine kama umechelewa leo. But you better be late than kutupa huyo ambaye Mungu amekuchagulia. Sawa sawa, unaona? Kama ni wewe ulikuwa unaniambia saa 4 utakuwa hapa. Ilifanyika nini sasa? Haya, hiyo yote tumesamehe na tuko mbali sasa, tumekamilisha, lakini ni siri ya maisha. Ukitaka kuenda mbali, enda peke yako. Unajua mimi sijaoa, that's why my speed is still the same. Ukisema saa 4 ni misa, ni saa 4. Wale waliooa waanze safari yao mapema ili wakuje polepole, mtoto hajafika, nini hajafika. Hiyo sasa ni responsibility yenu. Tunaelewana? So don't go alone again. Ukikubali kitu, consult. Raphaella, hata wewe kukubali masaa, consult. That's what it means. You will be always together and you might go slower than now. Imagine now you are only two. Na mtoto akimea na mwingine, spidi inapunguka. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Nitawaambia waamkage mapema, wajipangage ili watu wengine wasichelewe kule. Sisi tunaenda hapa, tunaenda pale, na we cannot change the time for much. So if you want to be there, na ninafurahi nyote mlifika, tuwabarikishe na wazazi wao na furaha na wengine wote. Mungu aandamane nanyi every other time. Asanteni sana, na tumalize na sala ya mwisho. Tafadhali. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba utujalie ile neno wako aliyefanyika mwili akahubiriwa na Mtakatifu Yohane Mtume kwa njia ya fumbo hili tuliloadhimisha siku ya leo, akae daima ndani mwetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Na Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ibada yetu ya misa ya ndoa imekwisha, twendeni na amani. Beautiful time. Beautiful blessing.
Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu. Familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu. Familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu daima huwa na mapendo. Familia.
Madiri duya lamrani almarita doemishe.
Mama Muri la dorlesio mama ya.
King Laiso, nataka ukaribishe bwana na bibi harusi.
Nani ele barda? Na wara nyada mangura. Baria banaranya kentoye. Wei arang lego logo. Matejo pooki supati mueri musungu. Na
DJ. Piga kwa DJ. Haya, tupatie bwana na bibi harusi makofi wakitoka kwa gari. Wapi makofi ya bwana na bibi harusi? Tafadhali tupatiane nafasi bwana na bibi harusi wapite hapo. Zote ndio saa. Saa. Saa.
DJ ya set hiyo system ya setia. Hii system ni poa lakini uiseti poa.
Wapi makofi ya Mogologo?
Kuna shida. Advance kabisa. Twende tu. Na kwa sababu nyinyi ndio namba 1, nyinyi mko sawa, nendeni mketi. Asante sana, na tuwapigie makofi. Hawa wameenda kuketi kwa sababu wamechukua namba 1. Asante sana. Nani alisema nyinyi mwende? Nyinyi ni polika, unaweza polika mtu anakuwa na shida. Wewe baki na yeye. Asante. Asanteni sana. Nionyeshe kama unaweza vizuri. Kwa sababu nyinyi namba 2 nendeni pia. Asante sana, thank you. Haya. Peleke pole pole. Basi, asante. Asanteni sana, thank you Sultan and Mace, thank you so much. Asanteni sana.
Oh la la la, baby, nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila mimi ndo sina, ukizidi sana nitakupa roho, unibebe mzima, ukitaka hapa tutajaza ndoo, mi uvivu
Makofi kwa bibi bwana na bibi harusi. Twende pole pole.
uvae upendeze na ulivyochomboa kushangae, natamani tupewe mbawa baby, tupae tufike mbali baby, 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 ayago
Wapi makofi?
baby,
Ai, watu ya logologo bwana, hata nyinyi. Hey, bidani na kuona dodge bangai. Hey, logologo, tuwapigie makofi.
baby ringa kija kwa mama nitakupenda bailando.
Wa buji wipu. Sio kupiga makofi. Nyinyi timu ya pande hii. Hebu timu ya pande wapige makofi. Timu wale. Haya, wale wa watendo wapige makofi. Nyinyi pigeni makofi. Watu wawili wapiga 1 2, asante. Haya, hii timu wapige makofi. Wah, basi buje. Na wao timu yetu tuwapige na makofi. Wapi watu wa Manyakarongai, pigeni makofi. Basi wote niende kwa VIP. VIP pigeni makofi. Oh. Sawa, VIP wamekubali.
Ona na furaha we una raha, wenye chuki watazira, watafubaa, watakosa raha.
Ndio huyo. Tena?
Sigimi
Pole pole.
Mzungushe mara moja bana, mzungushe, mzungushe.
taratibu
Mzungushe.
Timu yangu.
mpaka mapepe shilole waambie wache kitete
Sasa kidogo.
kisha tule
Wapi makofi ya Peter? Pigeni Peter makofi.
Irudi kwa nyuma na kukinga.
Ehe. Ndio.
Leo tulewe mpaka
Dance na yeye kidogo huyu, dance na yeye nione ehe. Ndio. Haya. Na wale namba 2 pia mdance pamoja. Muangaliane kidogo, mdance pamoja bro. Bro, angalia yeye kidogo. Bro, unaogopa kumwangalia? Piga dance na yeye kidogo. Ndio huyo. Bas, hiyo. Hii team number 4 sasa. Bas. Muende pale hiyo. Angalieni hivyo. Ndio. Aya. Ndio. Wale wako huko nyuma wamezoea tu naona. Hakuna shida. Hata nawajua. Lakini wale wako namba last huko wako sawa. Number 1. Kiatu ndio shida. Tunakuja tu. My sister, habari yako? Tusalimie watu wa Logologo. Kwa microphone salimia hao.
Karibu sana kwenye siku yenu ambayo ni mpya kabisa na siku ambayo ya kutamaniwa na kukumbukwa na kila mtu, kwa sababu hii siku ya leo ni siku kubwa sana kwenu. Sasa ni wakati wa kuanza nyumba yenu mpya ambayo ni nyumba hii ambayo ni ya cake ambayo tumeandaliwa na mpenzi wake. Amepikia kabisa Isaac, akasema huyu mzee wangu nitamulisha, nimulishe, nimulishe mpaka vile mnamuona leo. Siku hiyo ingine mtamuona atoshei kwa hii nyumba yetu kidogo. Karibu sana Bwana Bi Isaac. Ni wakati wa kukata keki.
Tunasikia
Kama vile mnajua siku hizi maendeleo iko, au ni watu wamesoma sana.
kule kule kule.
Keki yao inaitwa naked neck cake.
Repeat tena, inaitwaje?
Naked naked cake.
Ati tukule sasa.
Naked.
Hiyo ndio sio? Haya, wewe sasa ile solo, mimi ni baritone. 1 2 3. Kata keki tukule sasa.
Kata keki kule sasa. Ha?
Kata keki tukule sasa.
Kule sasa.
Kata keki.
Kata keki, kata, kata
Sema kata. Kata kata keki tukule sasa.
sasa.
Tuimbe tena. Kata keki tukule sasa.
Sasa.
Kata keki. Basi ndio hiyo, si DJ ndio hiyo, ameleta peke yake. Ehe. Basi sio tukazi kidogo mimi tufanye hivi. Ni tamu wae.
To my dearest friend on earth, there's no way to tell your worth. I could sail the distant sea, still be lonely.
Kichakula kuandalia mzee yake. Onja kwanza madamu, tuambie kama iko sawa, kama bebu anaweza kuikula. Onja asikie, si unasikia kama chakula iko na chumvi.
Kula, onja. Na ukatekate. Asante. Ikoje?
Tamu.
Tamu.
Haya, asante sana.
Ngoja tuulize swali. Ngoja. Iko na chumvi? Iko na chumvi?
Weke sukari.
Sukari? Oh, nini ingine? Ah, onja tena. Ah, you are not sure. You are not sure. Onja tena, onja tena tuone. Onja. Tuone. Tuone. Ingine kidogo tu. Hiyo ingine nasikia wenzako wanasema imeanguka. Kuna mayai? Iko aje? Patia microphone tafadhali watu wasikie. Patia microphone. Amesema iko aje? Tamu. Tamu, tamu sana.
Tamu.
Okay, tuende.
Bila shaka lazima andalie bwana yake chakula kitamu, hawezi weka kile ambayo sio kitamu. Sasa baada ya kuonja, ningekuomba pia ujaribu kulisha mzee wako, umuonyeshe ya kuwa kuanzia leo hivi utakuwa ukifanya hivyo. Utaanzia hapa hivi mbele yetu ili tukue witness ya wewe kuanza kumulisha. Ndio sikumuona kwa njia akitembea tembea hivi, tujue ile umemfeed vizuri ama hujamfeed vizuri. Haya, anza mami.
Peter, hiyo mambo sikubali ya rahisi rahisi hivyo. Acha tuongee na Peter. Peter rafiki yangu. Peter. Kata patia tu Peter, acha tuongee mimi na Peter, tuko na mkutano kidogo. Basi sawa, tukakubaliana tulitoka kwa main conference juzi, huko maneno tuliambiwa patia cake. Na mimi ndio chairman ya Marsabit County. Hakuna shida. Hata ongeza. Hiyo ni kidogo. Ai, hata hiyo ni kidogo. Weka yote mbili. Ndio. Sisi wanaume hatuogopi. Leta hiyo ingine hii. Unaweza leta hii? Basi. Leta hiyo leo utaleta sasa. Twende. Basi hiyo ni sawa. Peter. Mpaka bembelezo bwana. Peter, yake mpaka bembelezo sawa? Haya, bembeleza. Twende.
Patia keki. Sharon tafadhali ongea naye. Patia microphone ongee naye.
Wacha kukaribia,
Haya. Haya, acha tu afanye na sign language.
simama mbele.
Yeye anaelewa sign language sana najua. Twende. Ongea na yeye. Peter usikubali maneno huo rahisi sawa. Okay. Ngoja mimi nitaongea na Sharon. Ngoja. Haya, patia hii. Bado bado. Huyo.
So come with me. You'll see when the sun is shining, we climb the mountain. When the leaves are falling, I'm falling for you. When the winter comes, I'll keep you warm. I'll carry you through a springtime love. I'll carry you through a springtime love. When our lives begun. When we became one. The seasons come and go, but my love for you does flow. And by the grace of God, who gave his life to you, I give my own. I give my own. When the sun is shining, we climb the mountain. When the leaves are falling, falling for you. When the winter comes, I'll keep you warm. I'll carry you through a springtime love. When the sun is shining, I climb the mountain. When the leaves are falling, falling for you. When the winter comes, I keep you warm. I'll carry you through a springtime love. I'll carry you through a springtime love. When our lives begun. When we became one. Through all the seasons, life shall bring us. Our love grows deeper, our roots run wild, and nothing shall be able to separate us from the love of God. Our love is an evergreen. Our love grows deeper, our roots run wild, and nothing shall be able to separate us from the love of God. When the sun is shining, when the leaves are falling, when the winter comes, I'll carry you through a springtime love.
Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. We'll dance for the first